Mkulima apate nafasi ya kutusaidia kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Vile vile nataka muelewe ya kwamba katika hii harakati ya maendeleo, nilitangaza wakati nilikuwa hapa stadium, nikasema kaunti yenu ya Narok ni kaunti ya wakulima na kaunti ya wafugaji, na kwa sababu tunataka kuinua ufugaji, na nimeambiwa ya kwamba hapa Narok wale ambao ni wafugaji wa ng'ombe especially ya maziwa ni kina mama, ama ni namna gani? Mi nasikia ng'ombe ni ya mzee, matiti ya kukamua ni ya mama. So nimepanga ya kwamba ile program, tulikuwa na program ambayo ilikwama miaka 5 iliyopita ya kutafuta milk coolers, ndio tuwe na storage na tuwe na chilling plants. Hapa Narok niliwatangazia tutawapatia milk cooling plants 25 ambayo itaenda katika kila ward ambaye hakuna milk cooling plant, ndio muweze kukusanya maziwa yenu na maziwa yenu isiharibike. Mkikamua maziwa mnapeleka pale kwa milk chilling plant, inakuwa chilled, alafu mnatafuta bei mzuri. Na mimi nimesema hii bei ya maziwa lazima tuiangalie vizuri. Bei ya maziwa haiwezi kuwa bei rahisi kuliko maji. Maji, kwani maji inafanyiwa kazi? Si maji inachotwa tu pale na kuweka kwa chupa alafu inauzwa? Hii maziwa si inafanyiwa kazi mingi? Lazima ununue ng'ombe, utafute grade mzuri, upange nyasi, upange chumvi, upange dip, upange nini, mtu ya kukamua, uhangaike upeleke mpaka huko. Lazima tupange bei hiyo sawa sawa, na mimi nataka niwahakikishie wale wamekuwa wakituchezea karata ya pata potea na maziwa yetu, sasa wajue ya kwamba tutawaangalia na macho yote mbili mpaka bei ya maziwa iwe ni bei ambayo inatoshana na ile kazi mkulima anafanyia ndio apate maziwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So hii mambo ya kuuza ati maziwa shilingi 30, hapana. Minimum wacha tuweke 60 kwanza, tuanzie hapo ndio tupange mambo hiyo ingine. Tufanye ile double price ama namna gani? Ama maziwa yenu mnapata kwa barabara? Si maziwa inafanyiwa kibarua kubwa? So maneno ndio hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie hizo milk coolers, nimeambia waheshimiwa wabunge wetu hapa ya kwamba kuanzia mwezi wa 6 muanze kutupangia tutaweka wapi. Kila sub county mtuambie tunataka milk cooler mahali fulani, tunataka milk cooler mahali fulani, na nyinyi pia muanze kuwa na ng'ombe ambayo itawapatia maziwa ya kutosha. Ng'ombe msipate ile ya kukamua sijui lita 1, sijui nusu lita. Hawa mama wanahangaika, wanafuruta hiyo nini matiti mpaka, lakini haipatikani maziwa. So tuanze kubadilisha maziwa. Nyinyi wazee mtusaidie kubadilishia hawa kina mama ng'ombe ikuwe ni ng'ombe ya maziwa mzuri, ama namna gani? Si ndio? So tuendelee namna hiyo, watu wa Narok. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile maneno mjumbe wenu wamesema, kabla sijasema hiyo, hapa Narok tuko na shida ya msitu, hatuna miti ya kutosha. Narok hapa 16% ndio tree cover ya Narok. Hiyo tree cover ya 15% haitoshi, tunataka tupeleke mpaka iwe 30, 35%. Nyinyi mnanielewa? Na miti lazima tupande kila mahali. Ukiona hii Narok yetu miti mingi imekatwa, nyumba inasimama katikati pale, hata haina miti mbili. Sijui hata huyo anaishi kwa hiyo nyumba anajizuia jua kwa njia gani? Nyumba inasimama tu hewani, hakuna hata, si upande hata miti kidogo around the house jameni, ama namna gani? Na mimi niliwahakikishia ya kwamba msitu wetu wa Narok ni ya Mau ni msitu ya muhimu sana katika Kenya, na hiyo msitu mimi niliwahakikishia tutaweka fence na hakuna mtu atakanyaga Mau hiyo tena. Tunaweka fence, hakuna miti moja itakatwa tena na hakuna mtu ataingia huko ndani, kwa sababu inatusaidia kuweka maji ambayo inafaidi watu wote. Na hiyo kazi ya kuweka ua ama kuweka fence pale Narok, nimemwambia waziri wangu ambaye anahusika na mambo ya msitu, anaitwa Soipan Tuya, na mimi najua yeye ni mtu ya hapa kwetu, apange hiyo kazi, na tutapanga na development partners na kila mtu. Si tunaelewana? Lakini hata saa ile tunaweka ua kule Mau, lazima hata wewe upande miti nyumbani kwako. Mnanielewa? Na nimeambia wizara ambaye inahusika ipatikane miche ama seedling ya kutosha kupanda, kila mmoja wetu apande miti so that we can grow our tree cover kama nchi kutoka ile tuko nayo 12% saa hii tumesema tunapanda miti bilioni 15. Na hiyo bilioni 15 ni pamoja na ile wewe kama mwananchi wa kawaida mtapanda. Tumeelewana? Sio kama tumeelewana watu ya Narok? Tuko pamoja hapo? Tutatembea pamoja safari hiyo. Na mwisho kabisa nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kilimo tafadhali msukume. Saa hizi tunafanya kazi na private sector kuagiza chakula kutoka nje, na hiyo ni mpango tu ya temporary, kwa sababu ile jawabu kamili ya kupunguza gharama Kenya ni kusaidia hao wakulima watuzalishie chakula, na wako na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Tunaelewana? So asanteni sana. Mimi nataka niulize hawa viongozi wenzangu wote, jameni, oh yes, mama aliuliza ya kwamba hii maji hamuna imani mingi sana na hii maji. Hata saa hii tunaambiwa imefanyiwa treatment, imekuwa sawa, lakini watu bado wako hawana imani. So meanwhile, wakati mna develop imani, hii wizara nimeambia PS wetu hapa akuja achimbe borehole hapa na aweke maji ya wananchi hawa kutumia hapa. Na hiyo kazi mimi nataka ifanyike in 2 weeks, iwe imekamilika. Na aweke tank kubwa hapo. Kuja afanye survey, aweke tank kubwa hapo na hakikisha kwamba hii maji inafika kwa wananchi hapa. Si namna hiyo? Na pale shuleni, nimeshuka pale shuleni, watoto wa pale wameniuliza ya kwamba wanakula chakula kwa jua kali. So controller we Katoo Ole Metito utapatia huyu mama mjumbe wetu Mama Pareyio, Mheshimiwa Pareyio, pole. So shilingi milioni 3 aende aanzishe kujenga, ajenge hiyo nini, siwe utaongeza pesa ya CDF hata kama milioni 1. Very good. Si ndio? So na nimesikia mambo yenu ya stima, ya kwamba stima ndio hii tu imefika hapa, hamuna huku kwenu. So nitapanga. Sawa sawa. Mjue watu wa Narok, si mambo ya siasa tulimaliza ama mulibakisha? Si tulichagua MCA, tukachagua mjumbe, tukachagua senator, hata kama anabeba sufuria siku hizi kwa kichwa. Si tukatafuta gavana ama si tukachagua gavana? Na kura ya rais mulipiga ama hamkupiga? Mulibakisha ama iliisha? Si iliisha? So hawa viongozi wenzangu, mimi nawauliza jameni, tulimaliza mambo ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Ile kazi imebakia ni kazi ya wananchi, ya barabara, sitima, maji, kusomesha watoto, hospitali, kupanda miti. Hiyo ndio kazi imebaki, ama namna gani? Hiyo ingine tafadhali tuheshimiane, na hakuna haja. Mimi nawaambia viongozi, kama wewe ni kiongozi ambaye unadhamini taifa la Kenya, wewe unawezaje kupanga mambo ambayo inaharibu mali ya wananchi, inaharibu biashara ya wananchi, inalete fujo kwa nchi yetu? Na wewe ni kiongozi, saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako wakati unapanga hiyo maneno? Na wewe unataka kuongoza Wakenya kwa njia gani kama wewe ni mtu ambaye unapanga mambo ambayo inaharibu Amani, inaharibu biashara, inaharibu maendeleo katika taifa letu la Kenya. Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya. It cannot be fair. It is not right for any leader in Kenya, while they are prosecuting their selfish agenda on what they want as leaders, in the process they destroy property, they cause chaos, they destroy life, and they cause anarchy in our country. How fair is it?